Agnes Mganga
Ehe, Bi Agnes, kilichokupelekea mpaka kufika hapa ni nini?
Mchaguru. Ni mashida tu ya nyumbani, sina mtu wa kunisaidia. Ndugu ninazo, ila na wenyewe ni masikini kama mimi. Mimi sina mume, mume wangu alifariki mwaka 95. Basi imebidi sina njia zozote za kufanya, kwa sababu nikikosa chakula, nikikosa nguo, nikiumwa, sina mtu wa kunihudumia. Imebidi naona wenzangu wengine ambao wameanza siku nyingi, wakina bibi wanakuja huku, wabibi bibi wazeezee wanakuja wanafanikisha, wanahemea chakula, wanakula, wanakuja na vinguo. Basi imebidi hata mimi nitumie njia hiyo, kwa sababu jinsi yoyote nimefanya nimekosa. Nifanyeje? Niibe? Hapana, watanichoma. Niende Wasamaria wema wapo kule, wenye mioyo safi, wataweza kunisaidia. Nitapata nikija mjini Dodoma, narudi nyumbani, nitahemea kadebe, debe moja, debe mbili, familia yangu itafanyaje? Itakula. Ndiyo ya kwangu hiyo. Shida mimi ndio imenileta hapa. Sawa, hata makanisani tunaenda Jumapili, ila wanabidi tu wanakuombea, wanasema pole mama, basi endelea na kazi hizo, kama ni kupokeza watakupa msaada tu wa vinguo. Sasa vinguo vile utakula nini ndugu yangu? Ukienda we barabarani wanakuambia we ni mtu mzima, kafanye kazi, na kazi zenyewe humu mjini natakiwa uwe umesoma, una kitu ambacho kinakuwezesha mpaka ile kazi uingie. Sasa na familia hii, una familia, watoto, wajukuu, na ile kazi hawawezi wakakupokea.
Na mnapowatuma watoto, huoni kama ni hatari sana kuwatuma watoto barabarani?
Njia zote hizi tumefanya, tunaona ni hatari.
Anasema
Ongea kwa sauti kabisa.
Naitwa Baraka
Baraka nani?
Obama.
Kwa nini unakaa hapa na inaonekana huko unapita kwenye magari? Huoni kama ni hatari?
Bibi mwenyewe ndo kanituma.
Nani amekutuma?
Bibi
Sasa huoni kama unaweza ukagongwa na gari huko unakopita pita huko katikati?
mwenyewe hasa ndo akanituma.
Umewahi kugongwa? Una hatari gani ambayo unaenda huko kwa sababu wewe haupendi? Naamini haupendi kuomba barabarani. Au unapenda kuomba barabarani? Unapenda nini?
Shule
Unapenda shule? Ulikuwa unasoma? Darasa la ngapi?
ya kwanza.
Thank you. Ushawahi kumwambia bibi unataka kwenda shule? Akakwambia, hebu niambie kwanza, ulimwambia bibi unataka kwenda shule?
Ndio.
Akasemaje?
Kasema hana hela yeye ya kununua begi na
Sasa lakini sasa hivi si wanasoma bure. Sasa huoni kama elimu ni bure lakini bibi hajakupeleka shule?
sijui mwenyewe.
Ah, unapenda kusoma uje uwe nani?
Magufuli.
Uje uwe nani?
Magufuli.
Naitwa Chiku.
Siku. Mbona sasa unapoomba huko huoni kama ni hatari magari yatakugonga?
Chiku. Bibi kaniambia niombe.
Yeye mama yuko wapi?
Mama sina.
Eh?
Mama sina.
Nani amekwambia uombe?
Bibi.
Bibi yuko wapi?
Yuko kule.
Sasa huoni kama ni hatari? Umesha kumwambia bibi unataka kwenda shule?
Ndiyo.
Sasa una kipi cha kumwambia bibi akusaidie?
Mwenyewe alinidanganya, aliniambia nitaenda shule.
Lakini hajakupeleka shule.
Ndiyo.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanahusika na haki za watoto?
Changamoto ni nyingi, zinatofautiana kutokana na mtu na mtu, lakini wengi wao huwa wazazi wanawatumia kama source of income kwa ajili ya kupata pesa, kwa sababu sio watoto wote wanakuwa hawana wazazi au hawana walezi. Kwa hiyo wanawatumia wale watoto kwa ajili ya kujipatia kipato. Wengine unakuta hawana mzazi mmoja, kwa hiyo unakuta mama labda amedhulumiwa na ndugu zake zile mali, kwa hiyo wanaishi maisha ya shida. Unakuta mtoto anaamua kukimbia nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni circumstance tofauti tofauti zinazompelekea mtoto kuishi katika mazingira hatarishi. Wengine ni umaskini kabisa, lakini nyingi huwaga ni wazazi wanawatumia watoto kama kupata income ya maisha yao. Sheria ya mtoto inaelezea, inamlinda mtoto aliyeko katika mazingira hatarishi na inamlenga afisa ustawi wa jamii kuweza kuwatafuta wale watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi.
Kama ndio hivyo wanaishi katika mazingira hatarishi, kwa hiyo wanatakiwa waende katika zile centers au watafutiwe mtu ambaye atakuwa ana, yani wanamuita fit person, ambaye atakuwa na anahakikisha zile haki za mtoto zinatendeka kama kwenda shule, kupata malazi, kupata mavazi, kupata chakula, haki ya kucheza na mambo mengine kama hayo.